Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aina alaghniya wa aina dhawi lqulubi safiya, wako wapi matajiri katika siku ya leo, na wako wapi wale ambao wana mioyo safi kabisa pale ambapo wanaposikia kuna jambo la kheri? Wamekwenda wapi ndugu zanguni? Bila shaka tunahitaji kutoka kwako wewe mtu wa kheri ambaye moyo wako bila shaka unaguswa na kheri. Tuna upungufu katika studio yetu, kwa maana upungufu wa kamera. Tunahitaji kamera za aina kadha wa kadha, lakini kadhalika tuna upungufu wa laptop, lakini kadhalika tuna upungufu wa desktop, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa maiki, tuna upungufu wa stendi, lakini na taa ambazo bila shaka kama tutazipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaifanya studio yetu kuwa ni ya ubora na ya kisasa zaidi, na bila shaka watu wataendelea kupata manufaa kupitia masomo yetu ya aina mbalimbali, na bila shaka kheri zitakwenda kuwa ni nyingi kabisa. Chochote unachotoa ewe ndugu yangu, fahamu ya kwamba unatanguliza ni neema na kheri ambayo unaweka katika akaunti yako ya akhera. Mola wetu atakulipa kwa wema na uzuri ambao wewe umeufanya. Nasi tutachukua fursa ya maksudi kukunyanyua mikono na kukuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokifanya, kwa sababu siku zote anayekufanyia ihsani na wewe mfanyie ihsani. Ukishindwa kumfanyia ihsani, huna cha kuweza kumfanyia, basi nyanyua mikono, muombee mafanikio hapa duniani na akhera. Ndicho tutachokifanya sisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wasiliana nasi kwa namba hizo naziona hapo, tupate msaada wako, tupate mchango wako. Lakini hata kama una kidogo unasema uwezo wa kununua kamera sina, lakini angalau kidogo na mimi nataka nishiriki katika jambo hili. Namba zetu ni hizo hapo, tutafute kwa namba hizo, kheri itapatikana biidhnillah. Wenye mioyo safi bado wapo bana. Lakini kadhalika matajiri ambao wanatamani wapi wakatoe katika yaliyo ya kheri bado wapo bana. Inshallah nawe kuwa mmoja katika hao ambaye akiliona jambo la kheri anaguswa na anatekeleza biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea na darsa yetu katika fani ya ilmu lmustalah, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa yetu kama jinsi ambavyo tulivyoona siku ya jana, tukatazama al-athar na tukaona athari ni nini, tukaona lughatan, kwa maana athari kilugha maana yake ni nini. Tukasema baqiyatu shay, maana yake ni mabaki ya kitu kilugha, si ndio hivyo? Lakini kiistilahi tukasema kuna kauli ngapi? Mbili. Kauli ya kwanza muradifun lilhadith. Ukisema athari Inafanana na wewe kusema hadithi, yani ni kama neno moja katika mazingira kama hayo. Lakini tukaona kauli ya pili istilahan, kwa maana unaposema athar ma udhifa ila sahaba, ni ile ambayo imeungiwa au yaliyotoka kwa masahaba wa tabi'in na tabi'in, min aqwalin au af'alin, kutokana na kauli zao au vitendo vyao. Tukawa tumeona katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa hapo? Kisha baada ya hapo tukaja kutazama al-isnadu. Sawa? Al-isnadu tukaiona ina maani ngapi? Mbili, katika hali ya aina moja au nyingine. Sawa? Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tutakwenda kutazama al-matnu biidhnillah, matni kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ilmu hizi tunapozisoma basi tuzisome ala dawin sahihin, kwa maana katika mwangaza ulio fasaha. Kuna baadhi ya watu wanasoma ilmu hizi mzee Sazo, kisha baada ya hapo matendo anayoyafanya au maneno anayoyasema, ukipima katika mizani ya ilmu hizi, vinakuwa ilmu hizi zinakwenda tofauti na maneno yao yanakwenda tofauti. Ukimwona mtu wa namna hiyo, basi jua kabisa ndio wale ambao waliosema Bwana Mtume Muhammad, fasuilu, wataulizwa, faaftau, na watatoa fatwa bila kuwa na ilmu ya sheria. Basi kwa hali ya namna hiyo hatari yake ni nini? Mtume akasema watapotea, yani kwa maana fadhallu wa adhallu, watapotea na watapoteza watu wengine katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo tunapoyajua mambo kwa ufasaha, maana yake akija mwalimu usinibaini na porojo zake, bila shaka unabaini hapa porojo moja, porojo ya pili, porojo ya tatu, unabaini porojo kibao sana. Unaanza kuzitoa zile porojo na kujulisha umma waone porojo zilipokaa zimekaa sehemu gani, ili watu wabaki katika udhao ene sahih biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie kusoma na kuelewa na kufahamu kilichokusudiwa. Tusemeni amin.
Amin.
Ndugu zangu, tutakwenda kutazama katika ilmu almustalah, tunakwenda kutazama almatnu, matni ni nini? Kwa mujibu wa taaluma ya ilmu almustalah, tunakwenda kuangalia matni ni nini. Unaposoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin, unaposoma hadithi ya nani?
Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, ya kwamba kutafuta ilmu ni faradhi, ni lazima kwa Muislamu mwanamume na ni lazima kwa Muislamu mwanamke. Hii ndio inaitwa nini? Matnu, kwa maana matini ya hadithi, namna inavyosomwa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Sasa kwa watu wa fani ya ilmu ya mustalah, wao matini wanasema ni nini? Mmoja wanasema lughatan, kilugha. Ukisema matnun kilugha, maana yake ni nini? Ma saluba wartafa min al-ard, anasema ni kitu kigumu na kilichoinuka juu ya ardhi, kwa maana mlima, ni mahala penye mlima katika mazingira, ndio matni katika mazingira kama hayo, eh? Kwa sababu hata sisi tukisoma katika ilmu al-fadha, masala ya ilmu ya anga, kuna kitu kinachoitwa matnul hawa. Matnul hawa maana yake ni kilele cha ile hewa, namna inavyokuwa ngumu na nzito katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wataalamu hawa wa ilmu almustalah wanasema kwanza lazima tujue tunachokwenda kukisoma mwanzo ni nini. Tukisoma matini lazima kwanza tujue matini ni nini, ili tuwe na ufasaha katika tunachokisoma. Sasa watu wengi wanasoma hizi fani alafu wanayokwenda kuyafanya madudu washa hata yaeleweki yametokea wapi katika mazingira kama haya. Wallahi ni hatari sana. Sasa lugha, kilugha ni nini? Masaluba wartafaa min al-ard, ni kile ambacho kilichokuwa kigumu na kikainuka juu ya ardhi, kwa maana milima na mfano wa Hayo. Lughatan, kilugha ipo katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo matni kilugha hii ndiyo maana yake kwa mujibu wa watu wa ilmu ya mustalah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini namba mbili, ukisema matni istilahan, kwa maana kisharia au kitaaluma ya ilmu ya mustalaha, wanasema ma yantahi ilaihi sanadu min alkalam, ni ile ambayo imeishia kwake ile sanadi, kwa maana ule muhimili umeishia kwake, minal kalami, kutokana na maneno. Yani maneno yamekwenda kwa huyu, kwa yule, kwa yule, kwa afu yakaishia pale kwa mwenye maneno yake. Hii ndio tunaita nini? Matnun, ndio matini ambayo imetoka kutoka kwa yule mwenye maneno yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunakwenda sawa hapo? Wewe mzee Ahmad, tunakwenda sawa? Matini kiistilahi ni nini? Ma yantahi ilaihi sanadu minal kalami, sawa? Kwa maana ni yale ambayo yanayoishia kwake, kwa yani katika muhimili wa maneno hayo, minal kalam, katika maneno yakaishia kwa yule muhusika. Haya ndiyo tunaita nini? Sanadi, nini nini, matini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Hivi ndivyo wataalamu wa ilmu hii wanavyofundisha. Kwa mwanzo lazima ujue kwanza unachokwenda kusoma ni nini. Pia unapotaka kusimama ukapresenti kitu lazima ujue unachotaka kupresenti ni nini. Ndio maana siku zote usiseme kila unachokijua, isipokuwa inatakiwa ufanye sawa. Usiseme kila unachokijua, lakini kadhalika inatakiwa ufanye unachokijua, yaani kila unachokijua ndio inatakiwa ukifanye. Tunakwenda sawa, ili mambo yaweze kwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo tunakwenda kutazama pia almusnadu, mwenye kuchegemezewa. Mwenye Hii ni ismul maf'uli, sawa?
kuchegemezewa.
Nini hiyo? Lughatan, kilugha almusnadu ni nini? Tunasema ismu maf'ulin ni jina la anayefanyiwa, yani chenye kutegemezewa au mwenye kutegemezewa. Sawa, hii ni ismu maf'ulin, ni jina la mwenye kufanyiwa. Min asnada, anatokana kitendo asnada shay'a ilaihi, kimechegemezwa kitu kwake. Katika mazingira kama haya tunakwenda sawa? Kwa nini tumesema almusnadu inatokana na asnada? Naam, kwa sababu aslul kalima kwa mujibu wa watu wa fani ya sarfa, wao wanasema neno almusnadu aslul kalima sanada. Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi awwalihi alhamzatu lit'adiyya wal ikhraj min hali ila hali fasara asanada. Thumma uskinat fa'ul kalimati litamami binai lwazni fasara asnada. Fazida fi awwali alyau lilmudari'i fadhumma fi akhirihi bidukhuli yai lmudari'i fasara ya asnadu. Sawa. Thumma qulibat ya hamzatu lilikhraji wattadiya wawa fadhumma yau lilmudari limunasabati bilwawi fasara yusnadu. Thumma hudhifat alwaw biadami ihtiyajiha fasara yusnadu. Tunakwenda sawa? Fasara
yusnadu.
Yusnadu. Naam. Thumma kusrat aini alkalima litamami binai alwazni fasara yusnidu. Faqulibat yau lilmudharati miman. Sawa, lian yakuna ismu lmafuli min ghairi thulathi ba'da an futihat ma qabla akhirihi fasara musnadu. Faudghimat fi ilmi lmustalahi fasara almusnadu, maanake mwenye kuchegemezewa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wewe mzee sasa unaona unatikisa kichwa tu, hiyo ndo sarfa ujue. Sasa maana yake lughatan, kilugha, ismu maf'ulin ni jina la anayefanyiwa, min asnada shay'a ilaihi, katika neno alichegemezewa kitu kwake.
Bimaana, kwa maana azahu wa nasabahu ilaihi, kimeanzia na kimenasibishwa hapo hapo kwake yeye. Sawa? Kwa hiyo mambo yanakwenda. Ukisikia almusnadu maana yake ni hivyo, sawa? Lakini istilahan, hili neno almusnadu, mwenye kuchegemezewa, ukilitafsiri kiistilahi ya watu wa ilmu ya mustalaha, maana yake ni hii: lahu thalathatu maanin. Neno hili linakuwa na maana ngapi? Istilahan, kiistilahi, eh? Ina maana ngapi? Maana ya kwanza, kullu kitabin jumia fihi marwiyatu kulli sahabiyin ala hidda. Tunasema kullu kitabin, kitabu chochote ambacho, sawa, jumia fihi marwiyatun, wamekusanywa ndani yake wale wapokezi wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad, kulli sahabi, tena masahaba wote, ala hidda, kwa ukamilifu wao, hicho kitabu kinaweza kikaitwa nini? Almusnadu. Sawa, ndio maana kuna vitabu vingi sana vya hadithi vinaitwa Musnadu Ibnu Maja, Musnadu kadha, Musnadu kadha. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake wameelezwa kwa ufasaha wapokezi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nyie mmeelewa katika somo la jana. Somo la jana tumeona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, inna Allah la yaqbidu alilma. Tumeona katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, tukasema akhrajahu al-Bukhari. Kwa hiyo katika hadithi kuna man akhrajahu, kuna yule aliyeitoa hadithi hiyo, wa man rawahu, na kuna yule aliyeipokea. Tunakwenda vizuri? Ukisikia akhrajahu Muslim, akhrajahu Ahmad, akhrajahu. Kwa hiyo ukiona akhrajahu man rawa, kuna akhrajahu man akhrajahu, kuna aliyeitoa na kuna aliyeipokea katika hali za namna. Tutakuja kuona hapo mbele majambo jinsi yanavyokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kitabu chochote ambacho ndani yake kuna marwiyatun kulli sahabi, kuna wapokezi katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, kinaitwa musnad kwa mujibu wa mustalah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo mtu akwambia musnad, musnad, unaambia kwanza nataka nijue unaongelea musnadi lughatan au istilaha. Akiwa anaongea lughatan, basi akupe kanu, yani akupe tafsiri ya kilugha, na akiwa anaongelea istilahan, basi amesimamia istilahi ya hali ya aina gani? Kwa sababu kwa mujibu wa ilmu almustalah, neno hili kwa tafsiri ya istilahi lina kauli ngapi? Kauli ya kwanza ni kila kitabu ambacho ndani yake kuna wapokezi miongoni mwa masahaba, hicho kinaitwa musnad katika hali ya aina, hata kama hakijaandikwa pale, lakini kwa kuwa tu hivi basi kinaitwa nini? Musnad biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika neno la pili au tafsiri ya pili kiistilahi katika neno musnad maana yake nini? Alhadithu almarfuu almuttasilu sanada, ni hadithi ambayo iliyotoka kwa Bwana Mtume Muhammad na sanadi yake zimeungana, yani sanadi zimekwenda vizuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunakwenda sawa? Tunapozungumzia hadithu almarfuu pia zimegawanywa katika makundi. Kuna marfuu alqauliyu, kuna almarfuu alfi'liyu, kuna almarfuu altaqririyu na kuna almarfuu alwasfiyu. Tunakwenda sawa? Zote ni katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tutakwenda kuziona katika darsa zetu zinazokuja insha Allah biidhnillah. Kwa hiyo tafsiri ya pili la neno almusnad istilahan fi ilmi almustalahi, istilah katika ilmu ya mustalah maana yake ni nini? Ni alhadithu almarfuu almuttasilu sanadan, ni hadithi ambazo zilizotoka kwa Bwana Mtume Muhammad zenye cheni maalum, sanadi yake imeungana kwa zile cheni maalum, kwenda kwa huyu, kwa yule, kwa yule, kwa yule, kwa yule, mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Sasa inawezekana ikiwa ni marfuu, basi inawezekana ikawa marfuu kwa imma kauli, ikawa ni marfuu kwa maneno, labda maneno haya yametoka kwa Bwana Mtume Muhammad, au fi'liyun, au vitendo, kwa maana faala nabiyu sallallahu alaihi wasallam kadha, mtume alifanya kadha, au takririyun, au kukiri, kukubali, kimefanywa kitu mbele yake kakikalia kimya, hakukataza wala hakuamrisha. Hii inaitwa ni nini? Ni marfuu at-taqririyu. Lakini kadhalika kuna alwasfiyu, sifa Imefanyiwa sifa pale au sifa yake basi au sifa ya kile kitu katika mazingira kama haya, Mtume akakalia kimya, ikawa majambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hii ni maana ya pili katika istilaha fi ilmi almustalah. Tunakwenda sawa? Maana ya tatu, almusnadu, maana yake ya tatu ni nini? An yurada bihi as-sanadu. Mtu anaweza akasema almusnad, lakini maksudio yake anakusudia sanadi, muhimili. Tunakwenda sawa? Ndio maana tunasema hapa inatakiwa watu wawe na akili sawa sawa. Ukiwa na akili mgando umekwisha. Kwa sababu neno almusnadu ni ismul maf'ul kama tulivyoona kwa mujibu wa watu wa fani ya sarfa. Sawa? Lakini wakati huo an yurada bihi almusnadu, inawezekana mtu akasema almusnad lakini akawa amekusudia asanadu, kakusudia sanadi yenyewe. Kataja kwa ismul fa'ili, lakini malengo yake na makusudi yake ni nini? Ni sanadi. Unaona hapo palivyo patamu. Tarehe 16 itakuwa ladha ya hali ya aina yake. Tusemeni inshallah. Fayakunu bihadha almaana masdaran mimia, basi itakuwa kutokana na maana hii ili neno, kwa maana mtu akilileta kwa tafsiri ya maana ya sanadi, basi kwa mujibu wa taaluma za kilugha hii inakuwa ni masdarul mimia, yani ni masdari yenye asili ya mim. Na siku zote ukiona masdari yenye asili ya mim, maana yake yajuzu an yurada fiha, yani inajuzu kupatikana ndani ya masdari mimi ashiyaan kathira, vitu vingi sana. Kuna kwa ndani yake kuna vitu vingi sana vinaweza vikaingia ndani yake. Masdarul mimi ikiingia, vitu vingi sana vinaweza vikaja chini yake. Tunakwenda sawa? Majambo yako sawa sawa? Kwa hiyo ukimwona mtu ameleta neno almusnad, lazima kwanza ujue katika zile istilahi tatu yeye amekaa katika mustalaha gani. Sawa? Je, anatafsiri kwa maana hii ni sanad kwa maana muhimili? Akitafsiri kwa maana ya muhimili, basi maana yake ili neno linahama kutoka kuwa ismul maf'ul linakuwa masdarul mimia, yani masdari yenye asili ya mim katika mazingira kama haya. Na ikija masdari yenye asili ya mim, maana yake hilo neno linabeba vitu vingi chini yake. Ndio maana sisi tunawaambia watu, kwa mfano ukisema maulidu, hii ni masdarul mimi. Kwa kuwa ni masdarul mimi, maana yake chini yake kunaweza kukaingia vitu vingi. Watu wanaweza wakamswalia Bwana Mtume, watu wanaweza wakasoma Qur'ani, watu wanaweza wakapeana mauidha, watu wanaweza wakapeana nasaha mbalimbali na mfano hayo. Kwa nini? Kwa sababu ni masdaru almimi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wallahi hizi fani kama mtu anazisoma na akaacha akili yake huru, anapata ilmu. Lakini ukizisoma fani hizi alafu ukajitia wenda wazimu, ukajifanya kwamba wewe ndo ahlul ilmi, ndo mwenye ilmu mwenyewe, umefeli. Hakuna mtu mwenye hati ya ilmu duniani, hayupo. Yaani hata ukimwona mtu mimi ndo mwenye hati, mwe huyo akili yake iko sawa huyo, kwa sababu hakuna mwenye hati ya ilmu. Utashangaa leo unaona sisi tunasomesha haya masomo, linapatikana jitu na hamna kitu mle, hamna kitu, hamna kitu mle. Sasa kusema kwako wewe hamna kitu, nafikiri ndo watu wengine wataona hamna kitu. Nafsi yako inakiri kabisa kitu kipo, ila tu hutaki kwa sababu Uyahudi umekutawala. Endelea na Uyahudi wako. Nani anaweza kuzuia usiwe Myahudi? Nani? Hakuna. Endelea na Uyahudi wako. Lakini wenye maarifa akitazama anaona yapo mambo hapa. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo tunapotazama ilmu ya hadithi lazima tutazame ilmu ya hadithi na akili sawa sawa. Ukikurupuka kurupuka tu kazi yako unaangalia tu imepokea hii sahihi, hii dhaifu, ndio umeishia hapo, ndio elimu yako imekalia hapo. Umefeli vibaya mno. Yaani inaonekana umefeli kweli kweli katika mazingira kama hayo. Sahihi, sahihi, hii ni hadithi sahihi kwa sababu kadha kadha kadha, anakupangia ruwatul hadithi wale na anakupangia wale mathika wale na nini, eti ndio elimu imeishia hapo. Yaani unabakia unamwangalia unasema subhanallah, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Mwenyezi Mungu msamehe, kisha kufa huyu. Fakabbir alayhi arba'an liwafati, mpigeni takbira nne, mswalieni swala maiti huyo kafa. Ndio maana yake. Ilmu hiyo ni hivyo tu, kutaja tu Amepokea Imamu Bukhari, kapokea na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, wote hawa thiqa. Eti ndio ilmu imeishia hapo? Aisee, watu wako mbali kweli kweli ujue. Lakini inshallah ndio twende, majambo yatakwenda kufahamika. Tumekwenda sawa hapo? Tunamalizia leo kwa kutazama almusnidu. Huyu alikuwa almusnadu, huyu ni almusnidu, mwenye kuchegemeza. Hii ni ismul fa'ili min ghairi thulathi. Tunakwenda sawa? Vile vile hii inatokana na kitendo yani kitendo sanada ikawa asnada. Almusnidu, sawa, mwenye kuchegemeza. Hii ni ismul fa'ili. Kinachofanya iwe ismul fa'il ni alkasru ma qabla akhirihi au alkasru fi aini alkalima, yani kuwa na kasra katika aini ya neno. Na kinachofanya hii iwe ni ismul maf'ul ni nini? Alfatha. Fatha sawa, ma qabla akhiri, kabla ya mwisho, kwa maana fatha katika aini alkalima. Ikiwa fatha, yani hichi tu kiharaka ndio kinabadilisha iwe mwenye kufanyiwa, kwa maana mwenye kuchegemezewa, na hiki kasra ndio kinachofanya mwenye kuchegemeza. Tunasema huyu almusnidu ni nani? Huwa man yarwi alhaditha bisanadihi, ni yule ambaye anayepokea hadithi kwa muhimili wake, kwa sanadi yake. Tunakwenda sawa? Sawaun akana indahu ilmun bihi, ni sawasawa kwake huyo anayepokea hadithi ikiwa anayo hiyo ilmu ya kutambua silsila na sanadi za hadithi ni sawa. Am laisa lahu, au ikiwa hana hiyo silsila ya ilmu ya hadithi, illa almujarradu riwaya, isipokuwa yeye kapokea tu kutoka kwa muhusika katika mazingira kama hayo. Kwa sababu wakati masahaba wa Bwana Mtume Muhammad wanapokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, hawakuwa na ilmu hizi za mustalah, hazikuwepo. Hizi ilmu zimekuja kuwekwa baadaye sana, baada ya kuonekana kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza wakafanyaje, wakaandika maneno wakayapokea wao wenyewe, wakayawekea na sanadi, kisha baada ya hapo wakaanza kudanganya watu. Baadaye kabisa Mtume hayupo wala masahaba hawapo, ndio watu wakaanza kutengeneza hizi ilmu za mustalah kwa ajili ya kulinda hadithi zisije zikafanyaje, zikachezewa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo katika hali ya namna hii tunasema almusnidu huwa man yarwi alhaditha bisanadihi, ni yule ambaye anapokea hadithi kwa sanadi yake. Sawaun akana indahu ilmun bihi, ni sawasawa kama akiwa anaijua hiyo ilmu ya sanadi, au laisa lahu illa mujarradu riwaya, au ikawa hana hiyo ilmu ya sanadi, isipokuwa yeye kilichokuwa muhimu kwake ni yale mapokezi yake katika kuipokea hadithi kutoka kwa muhusika ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin. Tunaenda sawa hapa? Kwa hiyo hii ndiyo maani ambayo natakiwa tuyashike sana, haya natakiwa tuyahifadhi, tuyahafidhi katika vichwa ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la msingi ndugu zanguni, tujitahidi kusoma kwa kuelewa, tusome kwa kufahamu, tusiimbeimbe na kukurupuka. Tukikurupuka tumeumia. Ilmu ya hadithi nayofahamu mimi ina malengo mengi sana na malengo yake ni makubwa, sio kuishia tu katika hadithi hii. Amepokea Kuraibu, Kuraibu ana mashaka haya, amepokea fulani fulani basi kaishia hivyo, ndio ilmu yenyewe kubwa inapatikana hapo. Kwa mimi ninavyojua haishii hapo tu kwamba ndio ukubwa wa ilmu yenyewe, au kudhoofisha na kusahihisha ndio ukubwa wa ilmu yenyewe. Bali hii imetueleza sababu ya msingi ya ilmu hii ni kulinda watu wasije wakaingiza porojo. Sasa cha ajabu, hao wanaojiita wataalamu wa ilmu ya hadithi ndio maporojisti wakubwa. Porojo porojo za kufa mtu zimejazana kwao. Wallahi, ukipita katika kanuni za ilmu ya hadithi na kile wanachokisema wao utaona vichekesho. Wataalamu wa ilmu ya hadithi, inapokuwa ilmu yani hadithi dhaifu, zipo hadithi ambazo hazijafikia katika daraja ya dhaifun jidda, dhaifu sana, ni dhaifu katika hali ya kawaida, wanasema zinafaa kutumika katika targhib wa tarhib. Anatokea mtu anajinasibisha yeye ni mtaalamu katika ilmu ya hadithi, anasema haitakiwi kutumika hadithi dhaifu. Hivi huyo anaelewa hata anachokisoma ni kitu gani?
Ilmu mustalah inasema ilmu ya hadithi, ikiwa hadithi nini ni dhaifu, sawa, lakini haijafikia aqsa ad-du'f, yani ule udhaifu mkubwa sana, ni dhaifu ya kawaida tu, sawa. Wanasema katika targhibi na tarhib, katika kuhamasisha au kukataza inafaa, kwa sababu katika fadhaili al-amal inafaa kutumika. Watu wanasema hivyo, wataalamu wa ilmu ya mustalah. Wewe unakuja unasema haitakiwi kabisa, alafu unajiita mimi mtaalamu wa ilmu ya hadithi. Huu ni uoza kupita kiwango. Maana yake ilmu ya hadithi wewe huna na wala huijui, huijui kabisa. Lakini inshallah ndo dunia ilipofikia hapa, alivyosema Bwana Mtume Muhammad, vichwa vya watu wajinga ndio vitafanywa kuwa ni vichwa vya watu wenye maarifa. Ni kweli kabisa. Mtolee leo kanuni za ilmu almustalahi zinazosema kuna hadithi dhaifu, hazitupwi, kwa sababu kama zingekuwa hadithi dhaifu zinatupiliwa mbali, zingeandikwa nini sasa kwenye mavitabu haya? Kwenye mavitabu tungeandika nini sasa? Za nini sasa ziwe zipo? Sizifutwe tu zote ziwe hakuna. Lakini zipo mpaka leo na mpaka kesho, mpaka kiama kitatokea. Zipo. Kazi yake nini sasa? Sio kama ni vituko hivi. Wallahi ni hatari sana. Maana yake zile hadithi jamani zinatumika, asija mtu akawadanganya. Zinatumika vizuri, isipokuwa tu hauwezi kuzisimamia katika kuhukumu, kutolea hukumu. Lakini masala ya fadhailul a'mal, yani amali nzuri kuzifanya, kuhamasisha katika jambo zuri lifanyike, au kukemea katika jambo baya liachwe, tumia tu, haina shida hiyo katika mazingira. Ilmu almustalah inakubali. Anakuja mtu, mimi nimesoma hadithi na masters ya hadithi, masters za hadithi, alafu kichekesho sasa, sio hata wakoje hawa watu, sio maarifa yao yakoje. Wallahi tunaposoma tumwambie Mwenyezi Mungu atujalie tusome na tufahamu. Tunakwenda sawa? Tukifahamu tumefaulu, tusipofahamu matango pori yakikaa vichwani, kazi kwisha, habari imekwisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa tunafanya haya na tunapata thawabu, Mola wetu na kuomba thawabu hizo apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa huruma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ndugu zangu, napenda niwafahamishe tu kitabu tunachotumia ni hiki, Taisiru Mustalah Alhadith cha bwana mkubwa Dr. Mahmud At-Tahani, ndio kitabu ambacho tunachokitumia. Kwa hiyo wale jamaa waliosema tunaomba PDF ya kitabu hicho, mimi PDF sina. Kitabu ni hiki, kitabu ni hiki. Cha msingi ni wewe kwenda dukani au tafuta sasa kwenye PDF zako utakipata. Ni kitabu hiki na tunakisoma mwanzo mwisho insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alafu hapo ndo mtabaini sasa matango pori yalivyopandikizwa kwa baadhi ya wanaojiita wataalamu wa ilmu ya hadithi. Tuliambiwa kuna sehemu moja, we mzee Ahmadi na mzee Huseni hamna, tuliambiwa, tulizinyaka mahala, tunaambiwa tarehe 16 ataletwa muhadith kutoka Kenya, huyo ni mtaalamu wa hadithi. Si tunaning'iniza tu, sisi tuna shida na utaalamu wake wa hadithi. Utaalamu wa hadithi sio tatizo, tatizo kaelewa alichokisoma katika huo utaalamu, hiyo ndo shughuli. Kwani kuwa mtaalamu wa hadithi ndo nini? Ndo kaelewa sana? Tunachotaka kutazama sisi, kaelewa hiyo sana aliyoisoma. Kwani wewe hujawahi kumuona yule mtoto eh? Kawekewa pale picha ya mtoto kavaa chupi, alafu kaandikiwa pale mtoto anatambaa, akaambiwa soma hapa. Yeye alichokifanya katazama picha, akasema mtoto amevaa chupi, ndio alichokisoma. Sivyo kilichoandikwa pale ni kitu kingine. Yeye kaangalia lugha ya picha. Naona kazi hiyo. Sasa wapo watu ilmu za hadithi wanasoma kwa lugha ya picha, sio lugha ya hadithi inavyotaka. Aje acha huyo, leteni hata wawe 200. Lakini bahati mbaya tu ya uelewa wa mawahabi ni shida. Shida yake inakuwa ni hivi: mawahabi wote dunia nzima, ukisikia dunia nzima na kusudia dunia nzima, uelewa wote ni wa aina hii
Moja.
Wote ni wa aina moja, wote ni wa aina moja.
Hata umuone Wahabi anasifiwa kwa kiwango gani, uelewa wake ni wa namna moja, ni mdogo mno uelewa wake. Katika sehemu zenye kaidi hawana kaidi, katika sehemu za illatul hukmi hawana hiyo, wao wanapogoma pogoma mambo tu, eh? Anaweza ikaja hadithi man jarra thawbahu khuyala, yoyote mwenye kuburuza nguo yake hali ya kuwa anafanya kibri, hicho hawakioni kabisa. Hii khuyala hawaioni, kwa sababu hii khuyala ndio illatul hukmi, ndio chanzo cha kupatikana kwa hukumu ya kuburuza, sababu ya kupatikana hukumu ya kuburu hawaioni. Anaweza ikaja aya wala tamshi fil ardi, kama hivyo, kama sijakosea, wala tamshi, na wala usitembee juu ya ardhi, alafu linakuja neno marhan, hali ya kuwa unadunda, unaringa yani. Linaweza likaja neno la namna hiyo. Sasa inawezekana mtu akakukataza na ardhini msitembee, ni tatizo hilo, wakati illatul hukmi ni katika marha, kwa manake nje ya kudunda tembea. Aya, msiburuze nguo kwa kufanyaje? Kibri. Nje ya kibri buruza, ndio maana yake. Sasa haya huwa hawaelewi hata kidogo, wote dunia nzima, yani kuanzia mwanzo wao mpaka wa mwisho wao ni hivyo hivyo jinsi unavyofahamu, ufahamu wao ndio kwa katika staili za namna hiyo. Sasa watu wanafanya ndondo cup, inachukuliwa kutoka Kenya inaletwa pale, sisi tunaburuza tu kama kawaida. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aina al-aghniya wa aina dhawi al-qulubi safiya, wako wapi matajiri katika siku ya leo, na wako wapi wale ambao wana mioyo safi kabisa pale ambapo wanaposikia kuna jambo la kheri? Wamekwenda wapi ndugu zanguni? Bila shaka tunahitaji kutoka kwako wewe mtu wa kheri ambaye moyo wako bila shaka unaguswa na kheri. Tuna upungufu katika studio yetu, kwa maana upungufu wa kamera. Tunahitaji kamera za aina kadha wa kadha, lakini kadhalika tuna upungufu wa laptop, lakini kadhalika tuna upungufu wa desktop, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa maiki, tuna upungufu wa stendi, lakini na taa ambazo bila shaka kama tutazipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaifanya studio yetu kuwa ni ya ubora na ya kisasa zaidi, na bila shaka watu wataendelea kupata manufaa kupitia masomo yetu ya aina mbalimbali, na bila shaka kheri zitakwenda kuwa ni nyingi kabisa. Chochote unachotoa ewe ndugu yangu, fahamu ya kwamba unatanguliza ni neema na kheri ambayo unaweka katika akaunti yako ya akhera. Mola wetu atakulipa kwa wema na uzuri ambao wewe umeufanya. Nasi tutachukua fursa ya maksudi kukunyanyua mikono na kukuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokifanya, kwa sababu siku zote anayekufanyia ihsani na wewe mfanyie ihsani. Ukishindwa kumfanyia ihsani, huna cha kuweza kumfanyia, basi nyanyua mikono muombee mafanikio hapa duniani na akhera. Ndicho tutachokifanya sisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, tupate msaada wako, tupate mchango wako. Lakini hata kama una kidogo unasema uwezo wa kununua kamera sina, lakini angalau kidogo na mimi nataka nishiriki katika jambo hili. Namba zetu ni hizo hapo, tutafute kwa namba hizo, kheri itapatikana biidhnillah. Wenye mioyo safi bado wapo bana. Lakini kadhalika matajiri ambao wanatamani wapi wakatoe katika yaliyo ya kheri bado wapo bana. Inshallah nawe kuwa mmoja katika hao ambaye akiliona jambo la kheri anaguswa na anatekeleza biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.